Karibu katika ule muda ambao tumekuwa tukiusubiria kwa hamu, manake jumbe zimekuwa nyingi.
Sana. Inaonekana ni swala ambalo lipo na linawasumbua wengi, kwa hiyo ni vizuri tuweze kupata busara na hekima kwa walioishi kuona mengi. Tuko na mwanasaikolojia leo Benjamin Zulu atatusaidia kwa hili, na pia BiMsafwari kutoka kaunti ya Mombasa kama kawaida, hekima zake na busara ni muhimu katika siku ya leo, bila kusahau nguvu za Miriam Mwamigomba kutoka Tanzania kule Dar es Salaam.
Tunaanza na BiMsafwari. BiMsafwari, labda nikuulize swali moja, maanake ni swali ambalo kila mtu anajiuliza. Je, ni umri gani sawa wa kuweza kupata mtoto?
Wa kuweza kupata mtoto.
Naam.
Umri ambao ni sawa wa kuweza kupata mtoto, mimi naona vizuri kwa mtoto wa kisichana ni vizuri kama miaka 24, 25. Nikisema miaka 24, 25 ni pale kwamba ameshasoma, amemaliza na ameanza kufanya kazi. Huo ndio umri nauona ukiwa wa sawa. Na kuna jambo lingine ningependa kugusia hapa. Wakati mwingine mtu akianza maisha, kwa mfano kama akiwa ni mdogo, kama kwa mfano miaka 20 ama 19, unakuta kwamba pale atakapokuwa sasa ameanza maisha ndio anapata watoto, ndio unakuta kwamba mtu anarudia ujana, yale ambaye hakuyafanya anayafanya. Kwa hivyo mimi nasema umri sawa hasa kwa mtoto wa upande wa kike 24, 25 naona ikiwa sawa kupata mtoto.
Na mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume miaka 30.
Na muda Benjamin nataka kuchangia kweli, lakini kwanza nitakuja kwa hii hoja ambayo ameweza kuzungumzia BiMsafwari, na nitakuja Miriam kwamba wapo wazazi ambao wakati mwingine anamwambia mtoto wake, mwanangu umefika miaka 30, wangoja nini? Miriam, ni swala ambalo mabinti wengi wanaambiwa, ndio maana kuna kuwa na hilo shinikizo kwamba ikifika 30 lazima nimeshapata mtoto, ima nimeolewa ama sijaolewa. Unawashauri vipi wazazi ambao wanaweka hii kasi kwa watoto, Miriam?
Ama sijaolewa?
Mzazi kama mzazi mwambia mwanae unangoja nini? Alivyoona kwamba mwanae amefika miaka 30, akaona kabisa kwamba mwanangu kama amefika miaka 30 hajaolewa ama hajaoa, kwa nini sitafute mtoto? Lakini tukirejea kwa mzazi, yeye anatamani kuona hivyo, lakini kumbe mzazi anapaswa kumpa mtoto wake mwongozo ambao uliokuwa sahihi kabisa kwamba je, miaka hii 30 ambayo anautafuta mtoto, kwamba je, akimpata huyu mtoto, je, yule baba mwenye mtoto yu tayari kumlea huyu mtoto, ama je, huyu baba ambaye leo hii amepata mwanamke ambaye tayari amezaa naye, je, na huyu mwanamke yuko tayari kuonesha ushirikiano? Na ndio maana tukirejea katika swali kama swali lilivyo, kupata mtoto kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini katika huo umri wa miaka 18 na kuendelea, tunaangalia kwa jicho jingine la pili ama la tatu kwamba huyu binti ama huyu kaka ambaye leo hii anataraji kupata mtoto, je, kiuwezo kwamba hata kama mwanaume akinikimbia, hata kama mwanamke akinikimbia, je, yuko tayari kuweza kulea? Kwa sababu kupata mtoto ni kwepesi, ni kitendo cha mara moja, lakini baada ya hapo ni kuhangaika katika kumlea, kwa sababu mtoto anatakiwa huduma ya kula, anatakiwa huduma ya mavazi na anatakiwa huduma ya shule. Je, huyu mzazi ambaye leo hii anayekimbilia kupata mtoto ana huo uwezo wa kumwangalia mtoto, ama je, wazazi wake wana huo uwezo wa kumwangalia huyu mtoto? Ndipo tunaporejea watoto wengi wanakimbia kutoka majumbani na kwenda kuwa watoto ambao wa mitaani, kutokana na mama yu tayari kupata mtoto lakini hayuko tayari katika huduma za kumwangalia mtoto.
Na Benjamin, labda nikuulize, kuna ile swala ambapo baadhi ya wasichana wako nyumbani wamefika miaka 30 kwenda mbele, utapata kwamba mzazi anasema mimi nasikia kwamba anahitaji mjukuu kwa hivi sasa, anakushinikiza, lakini mzazi huyo huyo akisikia kwamba una jamaa nje pia wengine hukasirika. Lakini
Mpaka angalia hali zake, akiona kama anajiweza atakwambia endelea, kama hajiwezi atakwambia hata kama ni mtoto lakini hapo usisonge mbele.
sasa ni sawa kwa mzazi kumshinikiza mtoto akisema kwamba anahitaji mjukuu?
Lulu, hilo si sawa, lakini tunaelewa wanatoka wapi. Wanataka continuity of their generation. Hakuna mzazi anataka ati isemekane generation yake iliishia hapo, walikufa wote. Hiyo ndio wanaogopa. Lakini hebu nitahadharishe wanadada, niwaambie hivi. Hupaswi kupiga mahesabu ya mtoto kibiology. Wanasaikolojia, na ninachukua mahali wenzangu wamesema kwamba Miriam na BiMsafwari wamesema kwamba pale 25 wanasaikolojia na research inaonyesha women yale mayai wanaozaliwa nayo hayaongezeki.
Ni yale tu alizaliwa nayo, anaishi na yale. Wanaume yao inatoa kila siku, factory iko busy, lakini kwa wanawake ni hili tu alizaliwa nayo, anaishi na hiyo. Kwa hivyo ndio unasikia woga imetambaa huku, lakini kusema kweli ni unassisted conception. Unaweza pata mimba bila kusaidiwa kimedically, sana sana kati ya 25 na 35. Hiyo ndio saikolojia wanavyosema kisayansi, kibiology. Lakini pia uangalie environment unapomlete mtoto wako. Emotionally, are you uko na uwezo wa kulea huyu mtoto? Watoto wako demanding sana. Wakati mwingine wanaamka usiku, mchana ndio analala, analia, mara nyingine anahitaji. Na wakati mwingine unaweza mzaa akiwa na special condition, alafu uwe kwa depression na misery. Pia pima kifedha. Watoto ni vile hatutangazi, ni watu wadogo lakini wanakula kutuliko sisi.
Benjamin, wanasema kila mtoto anakuja na bahati yake.
Aya, sasa Lulu, wacha nikwambie ule uongo. Hakuna bakuli anayozaliwa nayo. Mtoto akizaliwa wewe ndio mvalishe nguo. Usiseme kuna fate ama bahati inayotoka kule ianguke. Ndio maana wengine na wacha nikwambie Lulu, wakati mwingine ukizaa mtoto kama hujajitayarisha anakuwa sentence ya poverty for 20 years. Napenda kuambia wasichana university na wale wasichana wenye upumbavu kwa kichwa wanafikiri tu mtoto ni hivi tu. Huyo mtoto ni kama mortgage ya miaka 20. Unalipa kila siku, na mtoto kila kitu chake ni urgent. Chakula urgent, nguo urgent, dawa urgent, sindano hata kama ni usiku hajui. Kwa hivyo mtoto ni gharama kubwa. Heri upige mahesabu kwanza. Hata kama utachelewa, watu hujifungua akiwa 40, wengine 44. Hata kama, na tunajua Mother Teresa na hakuwa na watoto kwa sababu alikuwa mtawa ama nun, yani Catholic nun. Lakini alikuwa tunamuita mother kwa sababu alishughulikia watoto wengi wasio wake. Usikuwe obsessed na child fever inashika wasichana wakiona wenzao wako na watoto kwa social media, naye anashikwa na huo ugonjwa, hata mimi nataka mtoto. Anakimbia na wazimu fulani, alafu anapata ile mimba na anaanza kukimbizana na baby daddy, wanaanza hide and seek. Piga mahesabu kabla hujajifungua. Na hata mamako akikusukuma, mweleze wewe unaangalia lifestyle, quality of life, utaishi aje, furaha.
Safari. Msafari, naona kidogo Benjamin Zulu hajakubaliana na nyinyi, anasema maisha ni kujipanga, si ati unaangalia umri.
Lakini Benjamin, kuna swala ambalo amelizungumza na BiMsafwari, nataka tulizungumze. Maana watu wengi wanakuambia ukipata mtoto umepata baraka. Na kuna wengi wanataka baraka wazipate mapema, ndio maana wanazitafuta kwa miaka 30. Je, hili unalizungumziaje BiMsafwari? Benjamin anasema baraka lakini na mpango.
Unajua kweli kusema ule ukweli ni baraka, lakini kweli uwe na mpango. Maanake nataka kukuambia kwamba kule kumpata mtoto si shida, shida ni malezi. Sasa hapo unapokwenda kumpata uelewe, ndio pale tunasema kwamba awe ni mtoto wa kike awe ni wa kiume. Hasa tena nitazungumzia sana kwa hawa wa kike. Si uende kusema kwamba watafuta mtoto kama wewe mwenyewe unajua kwamba hauna uwezo. Na ndio pale natoa ile akili ya kusema kwamba labda mimi nitaolewa, nitazaa mtoto. Yaani unaona kwamba utakuwa na mtu wa kwenda kumtegemea. Kama unazaa, elewa kwamba mimi nikizaa hata kesho huyu mtoto naweza nikamlea peke yangu bila msaada wote. Yaani ujue kwamba una uwezo. Usikimbilie kwenda kuzaa na uwezo huna. Manake hutazaa uleleo na mama. Hata kama utazaa uleleo labda na mama, kwa wale wanaolelewa na mama zao, ni lazima yule mama atake msaada kutoka kwa huyo aliyezaa. Kwa hivyo nasema kwamba huku kuzaa kwenu kwamba mtu unajua kwamba utaweza kulea wale watoto. Na kule kusema kwamba kila mtoto ako na riziki yake, haya mambo yanasemwaga, lakini sioni akiwa sawa, manake ni mpaka uchunge kulingana na ile maisha tuko nayo. Unazaa ulee na usomeshe vizuri. Tukiwa kama unazaa bila mpango, unakuta kwamba ni mambo mengine hayana maana. Kwa hivyo mimi nasema ni vyema mtu azae akijua kwamba nazaa na nitaweza kulea hawa watoto.
Na tuende kwa Miriam. Kuna mtu anasema kwamba kupata mtoto na mtu hata kama umeoa miaka 24, 25 ama 26 ni changamoto, manake hajakomaa hata kumlea yule mtoto, hajakomaa kujua namna ya kuishi na mtoto. Kwa hiyo anasema hilo lilimfika na lilimfunza.
Ni kweli Rashidi pamoja na Lulu pamoja na mtazamaji kwamba unajua binadamu tumetofautiana katika ukomavu. Nazungumzia kiakili, kifikra. Umeona? Sasa unakuta mtoto anapata mtoto. Inategemea huyu mwenye umri wa miaka 24, 26 amelelewa vipi na wazazi wake na amelelewa vipi na walezi wake. Kwa maana hiyo inafika mahali hata anaingia katika ndoa na Mwenyezi Mungu anamjalia kupata ujauzito, na akipata ujauzito anakuja kupata mtoto. Lakini je, ana ule utayari wa kumlea yule mtoto? Ndipo ambapo anapotafutiwa mtu mzima akakaa naye akamlea. Na ndio maana unakuta mwingine anapewa elimu mapema kabisa kwamba Unataraji kuwa mama, lakini kama unataraji kuwa mama unatakiwa ufanye moja, ufanye mbili, ufanye tatu. Labda niongeze tena Rashid kidogo hapo hapo kwa uelewa wangu kwamba sasa hivi kuna watu wanadanganyana, girlfriend pamoja na boyfriend. Katika uhusiano wao wanakwambia mimi nataka ukipata mtoto mwite jina la mamangu, mimi ukipata mtoto nataka uniite jina hili. Kwa hiyo yule binti kama yuko chuo anashawishika kwamba nataraji, na mtu anaona kabisa kwamba mimi nikishika mimba ama nikishika ujauzito ndio nitaongeza thamani ya kupendwa. Kumbe ukishika ujauzito na ukija ukijifungua, kwa sababu yule mwanaume atahitaji kula na kile chakula si rahisi kukipata, utaambiwa na daktari ama na nesi ukae siku 40, na hakuna mwanaume yoyote ana uwezo wa kuvumilia siku 40. Na ukiangalia aliyeshika ujauzito na akajifungua ni binti mwenye umri wa miaka 23. Je, anaweza kucheza na huyu mwanaume, baba ale mtoto ale?
Lakini Miriam, hapo ukizungumzia unafikiri pia unaweka wanaume matatani. Unasema kwamba kuna ugumu lakini baadhi wanaweza. Lakini ukisema kwamba hakuna mwanamume ambaye anaweza vumilia siku 40, na ukiangalia wanaume walio na watoto wote, sijui utakuwa unawaambia wake zao nini siku hii ya leo Miriam?
Ndio maana nikisema hivi, ana uwezo binti aliyeolewa mwenye umri wa miaka 23, 25 kwamba ana uwezo wa kumudu baba ale na mama ale, mtoto ale na baba ale, kwa
Umemsikia vizuri.
Semi kitu.
sababu Rashidi, sio wote ambao leo hii anaingia katika ndoa akaambiwa kwamba unapojifungua hakikisha mume wako umpe chakula, utampaje? Na yeye anaangalia, analinda mtoto wake. Umenielewa hapo Rashidi?
Nakuelewa.
Tunarudi kwenye mila, tamaduni, desturi kwamba baba anatakiwa kula na mtoto anatakiwa kula. Je, huyu ana uwezo wa kumlisha?
So dakta, tuulize BiMsafwari kidogo kabla tuende kwa Benjamin. BiMsafwari, kuna mmoja hapa anasema sio kupenda kwetu kwamba hatuna watoto beyond miaka 30. Ninajiheshimu na siwezi nikazaa tu na yoyote kama sijapata mume. Mungu tu ndio anayejua.
Na ni kweli, sisemi uongo, kwa sababu ile heshima ni ya muhimu sana, na kule kupata mtoto kwa wakati unaofaa ni kwa muhimu.
Benjamin anafanya Mungu.
Kwa hivyo nasema si ujilazimishe kile ambacho kiko tayari, ufanye kile vile uwezo wako na Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Kwa hivyo hata usiharakishwe na mtu uambiwe kwamba ati unaharakishwa upate mtoto ama na mzazi ama na nani. Hili ni jambo gumu na ni decision mtu anaifanya yeye mwenyewe na pia Mungu pia kupitia kwa Mwenyezi Mungu.
Na Benjamin, naona umeguna tulivyouliza hilo swali, wasemaje?
Lulu, hebu nitume malilio kwa kile kikundi changu cha watoto wachanga pre 25 ambao hawajakomaa akili. Ikiwa uko chuo kikuu, uko university ama college, na hii ati sasa uko na boyfriend mnafanya mapenzi, wewe unacheza na moto. Tuko third world kwa sababu ya kutopiga mahesabu. Ukitembea kwa vitongoji duni kule kwenye umaskini na shida, utapata wamama wajawazito ni wengi na watoto pia ni wengi, na wale nao wengine wamelemewa na njaa. Unaona hata anachomeka, anajua karibu anguke, hajakula, lakini ni mjamzito na mtoto mwingine anakuja na ule ako pale. Yani ni wengi, kuna nursery school pale nyumbani na hana chakula. Ni hebu piga mahesabu zako, walilete family planning kila mahali kwa government free, yani ikusaidie upange maisha yako. Lulu, nimetazamia nikaona kule nimetoka, nimekuwa nikifanya poverty eradication program kwa miaka kama 10 hivi, yani mentorship tu, na shida moja huvuta mtu chini ni unplanned baby. Ninataka kuelezea kwamba hivi, fikiria kwanza, piga mahesabu, unataka lifestyle gani? Ungetaka gari? Ungetaka kujenga biashara kwanza? Ungetaka shahada kwanza? Ungetaka uwe mtangazaji kwanza? Anza na ile ndoto, kwa sababu ile iko na expiry date ya karibu. Wacha hii wanakuambia kabla ya dhati. Hii ingine ya ndoto zako na kuweza kuishi maisha unayotaka. Na Rashid, tukumbusha watu, hatutafuti pesa kwa ajili ya nasa, tunatafuta pesa tupate freedom.
Lakini Benjamin, kuna swali moja atakuuliza.
Benjamin,
Kuna watu ambao mabinti wenyewe wakikaa tu wakimuona mwenzao amefikisha miaka 30 na hajapata mtoto, wao humwambia kwamba amepoteza miaka yake, na wanawake wengine wanaona kwamba pia hawezi kutembea na marafiki zake kwa amefikisha 30 na bado yuko. Kwa hiyo ni kisaikolojia hata inamuathiri kwamba anaacha marafiki, anakaa kipeke yake, maanake yeye inaonekana kwamba umri umesonga na haeleweki mbele wala nyuma. Kwa hiyo hii pia ni tatizo kwa mabinti.
Rashid, na umesema 30, na mimi nilifika 30 bila dalili za kudate anybody. Mimi mwenyewe nilivuka tu na sionyeshi dalili. Maria ananiambia, unajua naendelea kuzeeka, unajua nakwambia indirect.
Na Benjamin, ndio maana unawagonga sana watoto wa university.
Lulu, acha nikwambie. Kwa sababu umaskini unaanza kule Lulu. Wamepelekwa kule wakapunguza umaskini, wakatoa umaskini, badala yake wanatoa nguo.
Mama ameuza ng'ombe akamsomesha naye anabehave kama ng'ombe ingine. Mama alimaliza uzazi unamletea mtoto mwingine alee. Mama alikuwa jaribu kukupikia ugali unamletea mwingine alishe. Kuna upumbavu mwingi sana university zetu. Siku nyingine hebu kwanza nileta hapa nigonge wa university peke yao. Wanaendea umaskini badala ya kuendea solution. So nilikuwa nasema hivi, wote ukifika 30 na hujapata mtoto na wale wengine wote wamepata wanakutenga, enda kwa wenzako mlio kwa safari inayofanana. Tafuta like-minded friends. Usisukumwe na society upate mtoto. Na unajua Lulu, makanisani kwetu hakuna group ya senior singles, na kwanga tu youth, couples, women, men. Yani hatuna society ijakuwa ija accommodate senior ministers na senior bachelors. Mimi I was there. Unaambiwa youth uko hapa na wewe si youth, lakini hujaoa, lakini uko couple, lakini so uko floating, unajisukumia, unakaa pale nyuma kwa youth. Ukae kama senior advisor na uko una category. Kwa hivyo hata kama society inakutenga, tembea na programu yako. Hiyo ndio advice yangu.
Kabisa, kabisa.
Tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini unajua Benjamin amejikanganya. Anasema kwamba wanawake tujipange, amekubaliana kwamba tujipange, lakini wakati huo anatuambia mayai yanapungua.
Ya, anasema yenu yapo, sisi ndio anaongezeka.
Anasema yetu yanapungua.
Lulu, nilisema yanapungua, lakini usitishiwe. Mungu mwenyewe alikupatia uwezo, yani upanganishe maisha yako. Yale mayai yanaweza last hata ukiwa 40 nini, so kwa hivyo usiharakishwe na ile jambo.
Sawa. So that.
Sema shukran sana Benjamin Zulu, shukran sana BiMsafwari kutoka Mombasa, shukran sana pia Miriam Mgomba kutoka Tanzania. Jumamosi ijayo kilio chako tutakupigia, tutakupa watoto wa chuo kikuu alafu tukusikie una yapi ya kuambia.
Lakini tumekubaliana yapi?
Mungu ataamua.
Hakuna kujipanga tisibiri.
Huna pressure, pole pole.
Yeah, maisha tu yanaendelea. Kwa heri mtazamaji.